Nataka tukajifunze jioni leo. Nitaendelea na kipengele ambacho fundisha jana kwa habari ya ubatizo, lakini nitajaribu kuzungumza kwa namna ambayo itawafaa na wale wakongwe ambao yani wameshabatizwa muda mrefu, kwa hiyo wana experience ya kujifunza mara mbili tatu na zaidi kwa habari ya ubatizo. Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza kwa namna ambayo pia itakusaidia kupata kitu jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama haukuwepo jana kwenye darasa la ubatizo na haujawahi kubatizwa, naomba nione mkono wako kama uko hapa. Haukuwepo jana kwenye darasa la ubatizo na haujawahi kubatizwa. Yuko mmoja yuko pale nyuma. Basi nitarudia tu kwa haraka haraka ili ujue tulijifunza nini jana, kama kuweka muktasari, alafu niendelee na sehemu ya pili. Amina. Yesu asifiwe sana. Jana tulijifunza kwa habari ya ubatizo ni nini. Kwa habari ya ubatizo ni nini? Na tuliona ubatizo, neno ubatizo sio neno la Kiswahili. Neno ubatizo sio neno la Kiswahili, bali ubatizo ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiyunani au limekopwa kutoka kwenye lugha ya Kiyunani. Na neno ubatizo kwa Kiyunani ni baptizo. Baptizo lenye maana ya zamisha. Lenye maana ya zamisha. Ukichukua kitu ukakitumbukiza kwenye maji kikazama kabisa, umekibatiza. Ukichukua kitu ukatumbukiza kwenye mchanga kikazama kabisa, umebatiza. Kwa hiyo kubatiza ni kuzamisha. Kwa hiyo tuliliona hilo kwa wale ambao walikuwepo jana. Lakini pia tukaona kwa habari ya aina ya mabatizo ambayo yanalazimishwa kuitwa mabatizo lakini sio ubatizo kibibilia. Amina. Mfano ubatizo wa kunyunyiza maji. Katika Biblia hakuna kitu kinaitwa ubatizo wa kunyunyiza maji. Na hata asili ya ubatizo sio kunyunyiza, ni kuzamisha. Na hata neno lenyewe linamaanisha kuzamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona hilo, lakini pia tukaona baadhi ya watu ambao walibatizwa, tukaona mifano ya watu ambao walibatizwa kwenye Biblia. Tukaona Yesu mwenyewe alibatizwa kwa maji mengi, tukaona mtu mmoja anaitwa Lidia alibatizwa kwa maji mengi, tukaona mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa sinagogi anaitwa Krispo, yeye na familia yake alikubali na akabatizwa kwa maji mengi. Lakini pia tulipita kwenye kutazama aina za mabatizo, kwa maana katika Biblia kuna karibu aina 7 za mabatizo. Tukatazama aina za mabatizo ambayo yalishapitwa na wakati, lakini tukatazama pia mabatizo yaliyo hai mpaka sasa. Na mabatizo ambayo yamekwisha pitwa na wakati, ubatizo mmoja wapo ni ubatizo wa Musa. Ubatizo wa Musa uko pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Huo ni ubatizo wa kwanza ambao hauko hai tena, maana hautumiki tena kwa nyakati za leo. Tukaona pia ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ni ubatizo ambao pia sio ubatizo tunaobatizwa nao leo. Kwa maana ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo ambao Yohana anawaandaa Wayahudi kwa ajili ya kumpokea Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona ubatizo wa Yohana na tukaona kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 21 ule mstari wa 25 anazungumzia kwa habari ya ubatizo huo wa Yohana. Lakini tukaona ubatizo wa Yesu. Ubatizo wa Yesu ni ubatizo ambao hauko hai leo. Kwa sababu wengi wanafikiri labda Yesu alibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, lakini Yesu hakubatizwa na ubatizo wa Yohana, kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa toba. Kwa Yesu hakubatizwa na ubatizo wa Yohana kwa sababu Yesu hakuwa anatubu chochote, maana alikuwa hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ubatizo wa Yesu ulikuwa ni ubatizo wa Yesu kujitambulisha na Baba. Na ndio maana alipobatizwa, alipotoka tu kwenye maji, Roho Mtakatifu alikuja akakaa kwenye nini inaitwa Kiswahili inaitwaje, shoulder, bega. Alafu sauti mbinguni ikasikika ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, ikionyesha kwamba ule ubatizo ni ubatizo ambao ulikuwa unaweka utambulisho kati ya mwana na Baba, kwamba mwana ametumwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema Yesu amebatizwa na ubatizo wa Yohana, maana yake unasema Yesu aliishi maisha ya dhambi, kwa hiyo alipaswa kutubu, kitu ambacho si kweli. Sawa, tuliona pia mabatizo yaliyo hai kwenye Biblia. Mabatizo yaliyo hai mpaka sasa kwenye Biblia. Ubatizo wa kwanza ambao uko hai ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni ubatizo ambao uko hai mpaka sasa. Lakini pia ubatizo ambao uko hai mpaka sasa ni ubatizo wa moto. Ubatizo wa moto.
Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 na ule wa 12, anazungumza kwa habari ya kubatizwa kwa Roho na kwa moto. Kubatizwa kwa Roho na kwa moto. Sasa hii kubatizwa kwa moto imechanganya watu wengi sana na imeleta shida kubwa sana kwa watu wengi. Lakini ukienda mstari wa 12, anaelezea huo ubatizo wa moto utamuhusu nani? Na katika ule mstari wa 12 anasema, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha uwanda wake na kuisafisha ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mstari wa 11 anazungumza kwa habari ya ubatizo wa Roho na moto, alafu wa 12 anazungumza kwa habari ya kuteketeza makapi, akimaanisha kwamba alikuwa anaunganisha kile alichokuwa anazungumza pale juu kwamba huo wa moto utawahusu wasiomwamini Yesu, au kwa lugha nyepesi wasiomtii Kristo. Na ndio maana akasema waache magugu na ngano wamee pamoja. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi wako ndani ya kanisa magugu na ngano, lakini magugu pia na wenye wana ubatizo wao ambao ni ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii pia ukiangalia vizuri inaweza ikawa ni kwa habari ya jehanamu ya moto. Lakini pia ubatizo mwingine ambao tuliuona katika Biblia ni ubatizo wa mateso. Ubatizo wa mateso. Nitanukuu tu baadhi ya maandiko. Yesu alizungumza na wanafunzi wake akawaambia, baada ya wanafunzi wake wawili kuja kwake, wakamwambia, Bwana, tunaomba mimi na ndugu yangu katika ufalme wako sisi tupate nafasi, mmoja akae mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Yesu akasema, je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakasema ndio. Akasema basi haina shida kama mnaweza kukinywea, lakini kwa habari ya kuketi mkono wa kuume na wa kushoto, Baba ndiyo inamuhusu, si mimi. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya mwaweza kukinywea kikombe. Hicho kikombe ni kipi? Na hapo ametumia neno mwaweza kubatizwa kwa ubatizo nitakaobatizwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba anazungumza kikombe, alafu anazungumza ubatizo, kwamba hicho kikombe ni ubatizo. Alafu ukija katika maandiko, Yesu alipokuwa anaomba katika bustani ya Getsemane, akamwambia Baba, naomba uniondolee kile kikombe ikiwezekana, akiwa anamaanisha kwa habari ya mateso yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anapoambia kwamba mwaweza kubatizwa kwa kikombe kile au kwa kunywa kikombe kile ambacho nakinywa mimi, anazungumza kwa habari ya mateso yake ya msalaba. Sasa huu ni aina nyingine ya ubatizo ambao kwa sehemu unatuhusu. Ndio maana Biblia, Yesu anazungumza katika Biblia, anasema ya kwamba kila mmoja asiye ichukia nafsi yake na kubeba msalaba wake na kunifuata, huyo hanifai. Kwa maana ya kwamba kila mmoja aliyeokoka ana kasehemu ka msalaba wa kubeba. Kwa lugha nyepesi, ana sehemu ya mapito ya kupitia kwa ajili ya Kristo, lakini hayana umbali mrefu. Yesu asifiwe. Haya tuliyazungumza jana kwa kina. Lakini pia tuliona kwa habari ya ubatizo wa muamini au ubatizo wa mtu aliyeokoka. Ili tuliliona kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6, maana ya huo ubatizo wa muamini ambayo nitazungumza huko mbele kidogo. Anaelezea kwa habari ya ubatizo wa muamini na maana yake kwa habari ya ubatizo wa muamini, maana yake ubatizo wa mtu aliyeokoka. Na ubatizo wa mtu aliyeokoka ni ubatizo ambao unamuunganisha kati ya mtu aliyeokoka na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lakini pia tuliangalia ni nani anastahili kubatizwa kwa maji mengi. Ni nani anastahili kubatizwa kwa maji mengi? Kwa maana kumetokea na ukengeufu wa kutosha sana kiasi kwamba watu wanabatiza watoto na wanajaribu kutengeneza uhalali wa aina fulani kwamba kubatiza watoto ni halali. Lakini Biblia haituruhusu kubatiza watoto. Mtu ambaye anastahili kubatizwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unaweza kupata haya maandiko. Andiko la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 13. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Matendo sura ya 18 mstari wa 8. Haya maandiko yote yanaelezea namna ambavyo watu waliamini kwanza ndipo wakabatizwa. Lakini kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16, Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila aaminiye na kubatizwa ataokoka. Maana yake ni nini? Ubatizo unamuhusu mtu ambaye ameshafanya maamuzi ya kuamua. Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, mtoto mdogo hawezi kuamua, hana maamuzi binafsi.
Sasa tukizungumza kwa habari ya kitu kinaitwa wokovu na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya mtu, ni kitu cha mtu binafsi na Mungu. Sio kitu ambacho labda nikusaidie kuokoka kwa niaba yako, alafu ukikua utaendelea na huo wokovu ndio kusaidia kuokoka. Hakipo hivyo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengi hapa tulibatizwa tukiwa huko, na tulipokuwa tulikuja kuona tu picha, kwambia wewe ulishabatizwaga. Kwa hiyo mtoto mdogo habatizwi, anayebatizwa ni mtu mzima ambaye ana uwezo wa kuelewa na kufanya maamuzi ya kuokoka. Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuliona nadharia. Kuna nadharia ambazo zimekuwa ni potofu kwa habari ya kitu kinaitwa ubatizo. Kwa maana wengine wanasema kwamba huwezi kwenda mbinguni usipobatizwa. Huwezi kwenda mbinguni usipobatizwa. Lakini hii ni nadharia potofu, kwa sababu unaweza kwenda mbinguni pasipo kubatizwa. Nitaelezea vizuri, utanielewa wala usio na shaka yote. Katika Biblia, wakati Yesu anasulubiwa, alisulubiwa na watu wawili, mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia. Wale wezi. Mwizi mmoja akajisalimisha kwa Yesu, akamwambia, Bwana, unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami mahali pema peponi. Yule mwizi hakuwahi kuokoka, hakuwahi kuongozwa sala ya toba, hakuwahi kubatizwa, hakuwahi kuja kanisani, hakuwahi kuimba pambio, lakini utamkuta mbinguni. Yesu asifiwe sana. Lakini mfano wa pili, unaweza ukaenda hospitalini kumhubiria mtu Injili, alafu yule mtu akaamini Injili, alafu kabla hajabatizwa akafa. Huyo mtu anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha ya kwamba unapokuwa umeokoka na ukaujua ukweli kwa habari ya ubatizo, unapaswa kubatizwa. Na ukijua ukweli kwa habari ya ubatizo alafu ukakataa kubatizwa, kuna hatihati za kutokwenda mbinguni. Na kitakachosababisha usiende mbinguni sio kwa kutokubatizwa, ni kwa sababu ya kiburi cha kwamba umejua ukweli na hautaki. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama muamini unapaswa kubatizwa, lakini ubatizo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini pia tuliona kabisa kwamba ubatizo pia hauondoi dhambi. Ubatizo hauondoi dhambi. Ubatizo tunaobatizwa nao hauondoi dhambi, kwa maana ya kwamba kuna wale ambao wanasema tunabatiza watoto wadogo ili kuwaondolea dhambi ya asili. Najua watu ambao mmetoka Roman Catholic mtakuwa mnanielewa hapa. Wanaobatiza watoto wadogo wanasema wanaondolea dhambi za asili ambazo wanazaliwa wakiwa nazo. Lengo ni kwamba ikiwa wamekufa kabla hawajawa watu wazima, ili waende wapi? Mbinguni. Lakini mwanadamu hazaliwi na dhambi ya asili. Mwanadamu anazaliwa na asili ya kutenda dhambi. Anazaliwa na asili ya kutenda dhambi. Utaona kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 14. Kwa hiyo mtu hatachukua dhambi za mtu mwingine. Mtoto hachukui dhambi za mzazi wake na mzazi hachukui dhambi za mtoto wake. Ndio maana maandiko yanasema kila mtu atatoa hesabu ya mambo yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe tena. Hayo ni mambo ambayo tuliangalia jana. Nimejaribu kupita kwa dakika chache ili kusummarize, na wewe ambaye hukuwepo jana angalau ujue tunaelekea wapi. Haya, kipengele cha pili ambacho naendelea nacho siku ya leo, nitazungumza umuhimu wa ubatizo kwenye maisha ya muamini. Umuhimu wa ubatizo kwenye maisha ya muamini. Maana yake kwa yule anayebatizwa, lakini kwa yule ambaye pia amekwisha kubatizwa. Umuhimu wa ubatizo katika maisha ya muamini. Na nimejaribu kuweka hiki kipande cha umuhimu wa ubatizo katika maisha ya muamini kwa sababu ambazo pia nimezungumza hapo juu kwa habari ya kama ubatizo haupeleki mtu mbinguni na hauondoi dhambi, basi kuna umuhimu gani wa kubatizwa? Basi nataka nizungumze kwa habari ya umuhimu wa ubatizo kwenye maisha ya muamini. Umuhimu wa kwanza, ziko nyingi sana lakini nitazungumza chache kwa kadri nitakavyoweza, ili mradi nizielezee kwa wepesi na kwa upana ili upate kuelewa vizuri. Jambo la kwanza, ubatizo ni maamuzi thabiti ya mtu kuamua kumvaa Kristo. Ubatizo ni maamuzi thabiti ya mtu.
Ya kuamua kumvaa Kristo. Ya kuamua kumvaa Kristo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 27. Wagalatia sura ile ya 3 na ule mstari wa 27. Anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Mmemvaa Kristo. Hasemi mmevalishwa Kristo. Hasemi mmevalishwa Kristo, mmemvaa. Maanake ninyi kwa hiari yenu mmemvaa, kama unavyovaa nguo kwa hiari yako. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Sasa bahati mbaya ni kwamba watu wengi ni kweli tunamvaa Kristo pale tunapookoka, tunamvaa kwa shauku ya kila namna, kwa mbwembwe za kila namna, lakini baada ya siku nyingi baadaye tunamvua Kristo, tunaendelea na maisha yetu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kuna mfano mmoja ambao watu wanapenda kuutumia sana. Anasema mtu anaweza akakuchokoza labda akakusumbua sumbua kidogo, afu kafika mahali ukasema kama ningekuwa sijaokoka ningekunyoosha, au nikimweka Yesu pembeni kidogo utanijua. Maana kuna watu wana tabia ya kumvua Yesu na kumweka pembeni kidogo. Wanapambana na yale wanaweza kupambana nayo, alafu wanarudi kutaka kumvaa nani? Yesu tena. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa nazungumza na dada mmoja. Yule dada nilimchumbia yule dada. Sasa yule dada kabla hajaokoka aliwahi kuwa na mtu. Sasa yule mtu ambaye alikuwa naye alikuwa ni mtu msumbufu sana. Na akawa bado anamfuatilia hata baada ya kuokoka, anamfuatilia ahakikishe kwamba hawi na mtu. Yesu asifiwe. Sasa yule dada siku moja akaniambia yule jamaa niliyekuwa naye ukikutana naye utafanyeje? Nikamwambia mimi napita vichochoroni natokea zangu nyumbani. Akaniambia kumbe wewe ni muoga. Nikamwambia mimi sio kwamba ni muoga, ni kwa sababu nimevaa nguo nyeupe na yeye amevaa nguo nyeusi. Yesu asifiwe. Kwa sababu aliyevaa nguo nyeupe ukigombana na aliyevaa nguo nyeusi atakayechafuka ni nani? Yesu asifiwe. Maana mimi nimevaa vazi la wokovu cha kwanza, cha pili nimevaa vazi la kichungaji. Leo hii nimegombana na mtu pale nje ambaye si mchungaji, mimi ni mchungaji. Alafu taarifa zikaenea kule, unafikiri watatangaza nini? Mchungaji amepigana. Inaweza ikawa hata mimi sina makosa kabisa, lakini mimi ndo nitakayetazamwa kwa sababu nimevaa vazi jeupe. Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe unapaswa kujua kwamba unapokuwa umeokoka na ukabatizwa, unakuwa umemvaa Kristo kwa hiari yako. Kuna maeneo mengine hupaswi kujihusisha ndani yake kwa sababu ya vazi ulilovaa. Kuna maugomvi mengine unakimbia tu unaenda na mambo yako. Kwenye mashindano mengine ya ajabu ajabu unakimbia tu unaenda na mambo yako. Kwa sababu picha kubwa inayotazamwa kwenye maisha ya mtu aliyeokoka ni kwa habari ya kile alichokibeba. Kile ulichokibeba. Hata familia yako wanaweza wakamwamini Yesu kulingana na kile ulichokibeba, namna ambavyo unakipresent kwao. Kiswahili sijui nisemeje. Namna ambavyo unakionyesha kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unawaonyesha hicho ulichokibeba, unawaonyesha kwamba hakitofautiani na maisha ya kidunia, mwisho wa siku hata wao kumwamini Yesu ni ngumu. Kwa sababu kama unaishi kwa namna ambavyo ugomvi ukitokea upo, kutukanana kumetokea upo, wezi wamekamatwa upo. Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, unachafua vazi lako ambalo ni Kristo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa ubatizo ni kwamba tunapobatizwa tunafanya maamuzi ya kumvaa Kristo kwenye maisha yetu. Umuhimu wa pili Wa ubatizo katika maisha ya muamini. Ubatizo ni tangazo la wazi kwa umma ya kwamba umeamua kufa na kufufuka na Kristo na uko tayari kuyaishi maisha ya Kristo na sio ya kwako tena. Ubatizo ni tangazo la wazi kwa umma au ni tangazo la wazi hadharani kwamba umeamua kufa na kufufuka na Kristo na kwamba uko tayari kuyaishi maisha ya Kristo na sio ya kwako tena. Sasa angalia, kwanza ubatizo ni tangazo la wazi. Kwa nini ubatizo ni tangazo la wazi kwa umma? Kwa sababu ukirudi kwenye asili ya ubatizo, namna ambavyo walikuwa wanabatiza, kwanza walikuwa hawabatizii mahali palipojificha. Ndio maana ukisoma katika Biblia, Yohana alikuwa akibatiza katika eneo ambalo lilikuwa linaitwa Ainoni, karibu na mji wa Salemu. Ainoni. Sasa alipokuwa akibatiza pale, palikuwa ni kama kivuko, mahali pa kuvuka kwenda upande wa pili wa Yordan. Yesu asifiwe. Kwa ni mahali ambapo ni kama njiani, mahali ambapo watu walikuwa wanapita. Kwa hiyo kila aliyekuwa anabatizwa, watu walikuwa wanapita wanamuona. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tangazo la wazi kwamba nimeamua kubadilika, nimeamua kugeuka. Na ukirudi nyuma kwa habari ya maana halisi ya ubatizo, wale ambao tulikuwa tunazungumza jana nilizungumza nao hili kwamba ubatizo, neno ubatizo kabla halijaanza kutumiwa na Yohana Mbatizaji kwa ajili ya kubatiza kwenye ile karne ya kwanza, hilo neno ubatizo lilianza kutumiwa kwanza na wanawake wa Kiyunani ambao walikuwa wakilitumia neno hilo katika shughuli zao za utengenezaji wa mabatiki. Na walikuwa wanalitumiaje? Walipokuwa wanatumbukiza nguo kwenye rangi, walikuwa wanasema wanabatiza. Nguo inaingia ikiwa na rangi fulani, lakini inatoka ikiwa na rangi nyingine. Sasa walipokuja kuanza kwa habari ya ubatizo, walichukulia mfano huo kwamba unapozamishwa ndani ya maji, unazama ukiwa mtu fulani, unatoka mtu mwingine. Sijui kama unanielewa. Sawa. Kwa hiyo ubatizo uko namna hiyo. Lakini pia ubatizo ni tangazo la umma au tangazo kwa umma kwamba unakubali kumpokea Yesu na kuamua kuishi maisha ya Kristo, kwa sababu pia nyakati hizo za kale kulikuwa na shida kidogo ya kumwamini Kristo. Kwa maana ya kwamba aliyemwamini Kristo kuna namna fulani ambavyo alikuwa anasumbuliwa sana na serikali na Wayahudi. Yesu asifiwe. Na ndio maana kusema katika Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema watu walipokuwa wanamtafuta Paulo, Paulo akatoroshwa na wanafunzi wake. Wale walikuwa wanamtafuta Paulo wakaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Yason, wakamkokota yeye na familia yake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamwamini Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hata walikuwa wanamwamini Kristo walikuwa ni watu ambao wanajiweka mahali pakuwa targeted, yani pakuwa, yani kulengwa kwa ajili ya kuadhibiwa aidha na dini au na serikali. Sasa na ndio maana ubatizo ulikuwa ni kitu cha wazi ili mtu afanye maamuzi kwamba mimi nimeamua, mnachotaka kunifanya mnifanye. Haleluya. Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa nikisikia kipindi nikiwa mdogo, nilikuwa nikisikia wazee wangu wanasema siku vita ikitokea usiseme kwamba wewe ni Mkristo. Si kama uliwahi kusikia hizo vitu. Usiseme kwamba wewe ni Mkristo. Sema wewe ni wale wenzetu waliovaa kofia hapa. Anasema ukisema wewe ni wale hawatakuua. Sasa hiyo haijaanza zamani nyakati zetu. Hiyo imeanza miaka mingi iliyopita. Na ndio maana ubatizo ni tangazo la wazi kwamba mimi nimeamua kumpokea Yesu na kumwamini, lakini pia kuishi maisha ya Kristo na sio maisha yangu. Sasa angalia, Ubatizo ni tangazo la wazi kwa umma ya kwamba nimeamua kufa na kufufuka na Kristo. Kufa na kufufuka na Kristo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Anasema kwa habari ya bali Kristo yu hai ndani yangu. Maana mimi nilisulubiwa, nikafa, nikazikwa, na anayeishi ndani yangu si mimi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. Yesu asifiwe. Siku moja nilipata tishio moja la kupigwa na kuuawa kwa sababu ya mahubiri ambayo huwa nayahubiri. Yesu asifiwe sana. Mimi nikianza kuporomosha siangalii mtu wa dini gani yuko hapa. Nikapata tishio moja. Mimi nikasema hivi, kama uliwahi kumuua mtu aliyekufa, kuna mtu hajanielewa. Kama uliwahi kumuua mfu, umewahi kupiga maiti ukaiua, haiwezekani. Kwa aliyeokoka na akafa pamoja na Kristo, akazikwa pamoja na Kristo, Biblia inasema kwamba sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo anaishi ndani yetu. Maana yake tunaishi, tunatembea kwa sababu ya uzima wa Kristo ambao uko ndani yetu. Si tulishakufa. Sasa ukisema unaniua, maana yake unataka kuua maiti. Haina shida. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba unapokuwa umefanya maamuzi ya kuokoka, ni tangazo la wazi la kufa na kufufuka pamoja na Kristo, na kwamba umeamua kuyaishi maisha ya Kristo na sio maisha yako tena. Amen. Lakini pia kipengele kingine kwa habari ya ubatizo, umuhimu mwingine wa ubatizo ni kwamba ubatizo unamsaidia muamini kufanya maamuzi thabiti ya kuishi maisha ya upya wa uzima. Ubatizo ni kipengele tu ambacho kinamsaidia muamini kufanya maamuzi sahihi ya kuishi maisha ya upya na uzima. Jambo la muhimu ambalo wewe unapaswa kulielewa ni hili. Ubatizo haukulazimishi kuishi maisha ya upya na uzima. Ubatizo ni mahali ambapo unaletwa pa kufanya maamuzi ya kuishi maisha ya upya wa uzima. Si kama mnanielewa? Kwa maana wako wengi ambao waliokoka na wakabatizwa na wakafika mahali wakaamua kutoishi maisha hayo ya upya na uzima, wakarudi walikotoka. Si kama unanielewa ninachokizungumza? Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tuenende katika upya wa uzima. Sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, unapobatizwa au kama uliwahi kubatizwa, ukae ukijua ulifanya maamuzi ya kuamua kuishi katika maisha ya upya wa uzima. Maandiko mengine katika Biblia yanasema kwamba tunapomwamini Yesu Kristo tunafanyika kuwa viumbe vipya. Tafsiri nyingine ya Biblia inazungumza kwa habari ya new creation, maana yake uumbaji mpya. Maana yake unafanyika kitu kipya ambacho kwa mujibu wa tafsiri ya Biblia inayozungumza kwa habari ya new creation inamaanisha ya kwamba uumbaji mpya ambao haujawahi kuwepo. Au mwili wa nje utabaki ule ule tu. Ni Yohana yule yule mwenye majipu majipu, ni yule yule Amina mwenye makomwe, mwenye nini, ni utabaki yule yule, lakini roho yako unakuwa ni mtu mpya. Sasa kutokea hapo sasa kuenenda na kuendelea katika maisha yako, unapaswa kuhakikisha kwamba Unatunza kuendelea kuishi katika maisha ya upya wa uzima. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kule nyuma walioacha kuishi maisha ya upya wa uzima. Amen. Pointi ya nne. Pointi ya nne. Ubatizo ni kusulubisha, kuua na kuzika utu wa kale, kisha kufanya maamuzi ya kuvaa na kuishi na utu mpya. Ubatizo ni kusulubisha, pili kuua, tatu kuzika utu wa kale, kisha kufanya maamuzi ya kuvaa na kuishi utu mpya. Nimejaribu kutumia haya maneno matatu yote: kusulubisha, kuua, kuzika. Maana haya maneno yametumika kwenye maandiko tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti, yakielezea kwa habari ya tulikufa, tulisulubisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 6, Warumi 6 mstari wa 6. Mwangalie tu wa kushoto, naona kuna wengine wanalala, mshitue, mwambie hapa sio mahali pa kulala. Warumi 6:6 anasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa. Halo. Haya. Utu wetu wa kale. Nikizungumza kwa habari ya utu wa kale, wewe unaelewaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilikuwa nimeandika maneno mengi mengi kwa habari ya utu wa kale, utu wa kale. Mimi nikafika mahali nikasema, utu wa kale ndo nini? Kwa maana si kila mtu anapita hapo kwa habari ya utu wa kale. Unaweza kumuuliza mtu kwa habari ya utu wa kale, akamwambia utu wa kale ni mila na desturi. Mwingine anaweza kumwambia utu wa kale ni mazombi. Mwingine anasema utu wa kale ni mizimu. Inategemea, uelewa ni tofauti tofauti. Sasa utu wa kale ni nini? Utu wa kale nimejaribu kutafuta kwenye tafsiri mbili za Biblia ya Kiingereza. Tafsiri ya kwanza, neno utu wa kale inatumia our former identity. Our former identity, utambulisho wetu wa kale. Kwa Biblia inaposema kwamba kwa habari ya utu wa kale inamaanisha kwa habari ya utambulisho wetu wa kale. Kale ulikuwa unatambulikaje? Kabla hujaokoka ulikuwa unatambulikaje kwenye familia yenu? Ulikuwa unatambulikaje mitaani? Cha pombe, changudoa, mwizi, kibaka. Utu wetu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tafsiri nyingine ya pili, tafsiri ya pili ni tafsiri ya Message Translation, MCB. Yenyewe inasema our old way of life. Njia yetu ya zamani ya maisha. Njia yetu ya zamani ya maisha. Kwa hapa anazungumza kwa habari ya mkijua neno hili ya kuwa njia yetu ya zamani ya maisha ilisulubishwa. Njia yetu ya zamani ya maisha ilisulubishwa. Njia yetu ya zamani ya maisha kwa namna gani? Tulikuwa na njia zetu za namna ya kufanikiwa. Lazima uibe kidogo ndipo mambo yaende. Nakumbuka siku moja mimi nikiwa mdogo sana, kakangu alikuwa anasafiri kuja Dar es Salaam, kwenda Dar es Salaam. Nafikiri bado niko huko. Haya. Sasa baba akamkalisha ili kumuhusia kwa habari ya huko anakokwenda. Sasa alichomwambia, utachoka. Baba akamwambia, ukienda huko ukao unafanya kazi, mshahara hautatosha.
Kwa hiyo unapaswa zile pesa pesa zinazopita pita ambazo hazieleweki eleweki unapaswa kuweka mfukoni. Yesu asifiwe. Hizo ni njia zetu za kale za namna ya kufanikiwa. Tulikuwa na njia za kale za namna ya kuishi ili kupata ndoa. Tulikuwa nazo, lazima ni kuchukuana tu na kuanza kuishi, baadaye wazazi watajua. Ni njia zetu za kale. Halo. Tulikuwa na njia zetu za kale za kutafuta Mungu. Lazima ukapige ramli, uende kwa mizimu, unaamini huko ndo Mungu anakusaidia. Maana kuna maandiko watu wananukuu ambayo hayapata kwenye Biblia na sijawahi kuyaona. Wanasema jisaidie nami nitakusaidia, asema Bwana wa majeshi. Na mimi sijawahi kuyaona hayo maandiko. Zilikuwa ni njia zetu za kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapookoka na ukampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukaamua kubatizwa, kwa lugha nyepesi ni kwamba moja kati ya kitu cha muhimu kabisa ambacho unafanya maamuzi ya kukiachilia kisulubishwe na kuzikwa pamoja na Kristo ni njia yako ya kale ya namna ya kuishi, njia yako ya kale ya namna ya kutenda vitu, njia yako ya kale ya namna ya kufikiri na kufanya maamuzi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 11. Namalizia hapa kidogo alafu tuweze kuomba. Warumi sura ya 6 mstari wa 11. Anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu na kadhalika. Huko mbele anaendelea. Kwa anasema kwa habari ya jihesabuni kuwa wafu. Jihesabuni kuwa wafu katika dhambi. Wafu katika dhambi. Lakini tunapaswa kujihesabu kuwa walio hai katika matendo yaliyo mema. Lakini tujihesabu kuwa wafu katika dhambi. Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili, mstari wa 12, Wakolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkazikwa pamoja naye, tulizika utu wa kale. Sasa angalia katika Biblia kwenye kitabu cha Warumi kwa sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka mstari wa 14, anazungumza kwa habari ya tulipobatizwa. Kile kitendo cha kubatizwa ilikuwa ni mfano wa kufa na kufufuka pamoja na nani? Na Kristo. Maana kile kitendo cha kuzamisha mtu ndani ya maji ni ishara kwamba amekufa na amezikwa pamoja na Kristo. Unapomuibua ni ishara kwamba amefufuka pamoja na Kristo ili aanze kuishi maisha upya wa uzima. Yesu asifiwe. Sasa kile kitendo cha kuzikwa, kuzama ndani ya maji ni ishara kwamba tunauzika utu wa kale. Tunazika njia zetu za namna ya utendaji za kale. Manake hatupaswi kufufuka nazo. Halo. Haleluya. Sasa basi, angalia uone. Kwa habari ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, ni jambo linatuhusu sisi. Tuamue kuvua utu wa kale na kuamua kuvaa utu mpya tunapobatizwa. Ni jambo linatuhusu sisi, alimuhusu Mungu. Sio Mungu atakuja kukulazimisha kwambia, oya vua utu wa kale, au akwambia nakuvua sasa utu wa kale. Wewe unapaswa kufanya maamuzi. Kama kuna mahali Mungu atakupa msaada, atakupa msaada baada ya maamuzi yako. Yesu asifiwe. Kwa maana maamuzi yako ni ya muhimu sana. Kufika mahali kusema sitaki tena dhambi, sitaki tena hiki, sitaki, nimeamua kuvua Utu wa kale na nimeamua kuvaa utu mpya. Sasa niishi na Kristo. Ni maamuzi unapaswa kuyafanya ndani yako. Na katika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 22, wa Efeso 4:22 mpaka 25, wa Efeso 4:22 anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza wa utu wa zamani. Anasema mvue, sio mvuliwe. Mvue maanake niye wenyewe. Kwa habari ya mwenendo wa kwanza wa utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 25 anasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Anasema mkavae utu mpya, sio mkavalishwe utu mpya. Mkavae utu mpya. Maana ni hiari yako kuamua kuuvaa utu mpya. Unauvua wa kale, unavaa utu mpya. Anasema ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kitu kimoja cha muhimu ambacho nataka upate kukiona hapa. Utu wa kale huwa una tabia ya kupambana ili ufufuke. Umezikwa, lakini huwa una tabia ya kupambana ufufuke. Unakwambia mshikaji wangu, mbona unaniacha huku? Mbona unaniacha kaburini mshikaji, wakati tumekaa wote, tulikuwa tunakaa wote baa tunakunywa pombe. Mshikaji, hebu nichukue bana, twende wote bana. Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi, una wajibu wa kupambana ili usiruhusu utu wa kale kufufuka kwenye maisha yako. Mfano, kuna wakati ambapo unaweza kupita, labda either ulikuwa ni mlevi, napenda sana kunywa pombe. Kuna wakati unaweza kupita karibu na baa, ukasikia ile harufu ya pombe, ukasikia kama vile unataka kurudi hivi. Utu wa kale ni utu wa kale unakuita. Bana mshikaji wangu njoo bana. Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna wale ambao walikuwa na shida za kupenda wadada. Alafu kuna wakati unaweza kupita mahali ukaona wamevaa nguo za ajabu ajabu, alafu kama unashawishika ndani yako, utu wa kale unakuita. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unapokuwa umeokoka na umeamua kweli kuachana na utu wa kale, lakini kuna mahali unaweza kupita ukasikia muziki mmoja wa kidunia ambao ulikuwa unazoea kuucheza enzi hizo, alafu ndani yako unasikia mdundo unapiga dum dum. Yaani kama unataka kurudia hivi yani. Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi, unapaswa kukataa tena na kukimbia kwenye hilo eneo kabisa. Kwa sababu ukiuruhusu utu wa kale unafufuka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani mara nyingi anapomshawishi mtu ili kumrudisha alikotoka, huwa anatumia kile kitu ambacho mtu alikuwa anakipenda kabla hajaokoka. Kile ambacho ulikuwa unakipenda kabla hujaokoka, hicho ndio kitakachokuwa silaha ya shetani kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana unapaswa kuwa makini sana unapovua hicho kitu. Hicho kitu ni utu wa kale. Unapokivua, unapaswa kuwa makini sana na hicho kitu. Usikae mahali ambapo hicho kitu kinadiskasiwa, mahali ambapo hicho kitu kinatenda kazi. Usikae hapo. Ukikaa hapo, utu wa kale utauvuvua. Ndio kukutana na jamaa mmoja. Huyu jamaa alifanya maamuzi ya kuokoka kweli, na alikuwa ni mwanajeshi. Akafanya maamuzi ya kuokoka kweli na akasema sasa nimeamua na sirudi tena dhambini. Sasa jamaa yake mmoja ambao walikuwa wanakunywa pombe wote akampitia, akamwambia, bana, kuna baa imefunguliwa hapa karibu, nimekupitia bana, twende wote. Jamaa akamwambia, mimi nimeshaokoka bana, mimi siendi bana. Jamaa akamwambia, umeokoka nini bana? Hebu twende tu, twende tu, wewe nisindikize. Wewe nisindikize tu. Akashawishiwa, akashawishiwa, akaenda. Anamsindikiza tu. Akafika pale, akakaa kwenye meza yake mwenyewe, yule jamaa yake mwingine akakaa kwenye meza nyingine, yamejaa mapombe kibao na wanawake wamemzunguka. Sasa jamaa huko akiagiza bia, anamwagizia ile juisi ya Azam ile kubwa. Sasa jamaa juisi ya Azam yakajaa pale. Unajua ile juisi inashibisha. Yakajaa pale mezani mengi. Sasa nafanya nini hapa?
Sasa huyu mwenzake anayemwagizia akaona huyu, ngoja nifanye kitu. Akamwita mhudumu, akamwambia mhudumu, chukua Safari Lager, fungua kabisa, mpelekee yule jamaa pale. Jamaa akapelekewa. Akasema mimi sijaagiza hiyo. Anambia nimeambia nikuletee hii hapa. Akaondoka. Sasa jamaa akiwa pale, yeye ndo anahadisia sasa, anasema nikasikia humu ndani sininywe tu kwa mara ya mwisho. Sinywe tu kwa mara ya mwisho alafu sitakunywa tena. Yesu asifiwe. Akajadiliana ndani, mjadala ukaisha. Ngoja ninywe tu lakini ya mwisho. Akanywa. Imeisha, ikaletwa nyingine. Ikaisha, ikaletwa nyingine. Yesu asifiwe. Akatoka pale amelewa kabisa. Na kutokea hapo akawa anaendelea kwenda, anaendelea kwenda, anaendelea kwenda, anaendelea kwenda tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiufufua utu wa kale, kuua sio rahisi. Usikubali kuufufua utu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, geuke mwenzako mwambie usiufufue utu wa kale. Wakati mwingine unaweza kuona binti unapita pita pale, vijana wanakupiga pigia mluzi, na unainuka sema, ninapendeza, mimi ni mzuri labda. Sikia nikwambie, ni shetani anatafuta kufufua utu wako wa kale. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapaswa kufanya maamuzi ya kuamua kuishi maisha masafi pasipo kuruhusu utu wa kale kuinuka tena kwenye maisha yako. Sasa kuna moja kati ya vitu kadhaa ambavyo ni vya muhimu sana kwa mtu ambaye umeokoka na kubatizwa, ambavyo unapaswa kuviishi na kuvitendea kazi ili vikusaidie usiuruhusu utu wa kale kufufuka. Kitu cha kwanza, lazima uwe ni mtu wa maombi. Pili, uwe mtu wa ibada. Tatu, uwe mtu wa neno. Nne, uwe mtu wa kufunga. Maombi, ibada, neno, kufunga. Vitu vingapi? Vitu vinne. Hivi vitu vinne kama haviko kwenye maisha yako, hey, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Hivi vitu ndio vinakusaidia utu mpya kuendelea kushine kwenye maisha yako. Na hivi vitu ndio vinanyonga kabisa mtu wa kale na kumzuia asije akainuka tena kwenye maisha yako. Wakati mwingine umeokoka, una mahasira tu. Unasema, mimi huwa nina hasira, mimi ndo niko hivyo. Huo ni utu wa kale, sio uko hivyo. Huo ni utu wa kale. Unapaswa kupambana ukuache. Yesu asifiwe. Wakati mwingine unasikia, huu ndio udhaifu wangu. Hakuna udhaifu wako, huo ni utu wa kale. Unapaswa upambane, kama ulishafufuka ufe. Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nisaidie Bwana, napokuwa nimeokoka, unisaidie niweze kuishi katika utu mpya katika maisha yangu, na utu wa kale usipate nafasi ya kuishi tena ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kuna baadhi ya watu ambao mlibatizwa muda mrefu na mliokoka muda mrefu, lakini kwenye maisha yako ni kama vile utu wa kale umerudi na unaishi tena kama vile mtu ambaye hajaokoka kabisa, kama vile mtu ambaye hamjui Yesu kabisa. Jioni ya leo ni wakati ambapo unaweza ukatengeneza maisha yako na Mungu, alafu tukaomba Mungu aachilie nguvu mpya ndani yako za kukuwezesha kuanza tena. Inua tu sauti yako. Unajua ni wapi ambapo umevuruga. Unajua ni eneo gani ambalo haujakaa sawa. Unajua ni wapi ambapo utu wa kale umekushika, umevuka na umekushika kiasi kwamba huwezi kutoka. Mwambie Yesu, nisamehe kwa maana nimeishi tena maisha sawa na utu wa kale. Nirehemu. Mwambie Bwana akurehemu, akurehemu, akurehemu. Na jioni ya leo aachilie nguvu ndani yako. Jehova Ire, Jehova Shama, Mungu wa utukufu, achilia rehema zako kwenye maisha yetu Bwana, katika maeneo yote ambako e Bwana tulianza kuishi tena sawa na utu wa kale, katika maeneo yote ambayo e Bwana Mungu wa utukufu, tuliuruhusu utu wa kale ukafufuka ndani yetu, ukafufuka kwenye maisha yetu, na tukaishi sawa na utu wa kale, tukaenenda sawa na utu wa kale, tukatenda sawa na utu wa kale. Mungu wa utukufu, turehemu Bwana, tutakase, tutakase jioni ya leo, e Bwana, e Bwana, e Bwana, Jehova Ire, Jehova Shama, Mungu wa utukufu, Mungu wa uweza, achilia neema yako kwenye maisha yetu ya kutuwezesha kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, na kuvaa utu mpya, na kuvaa utu mpya, na kuvaa utu mpya, utu mpya, utu mpya, e Bwana, utu mpya wa namna ya Kristo, utu mpya wa namna ya kutenda yanayofaa mbele zako, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Rebo shata karabosa ropo kushata rimasai rabo shanda. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Yuko hapa jioni ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kabisa anatengeneza maisha yako, anatengeneza maisha yako na kuachilia mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kuna maeneo ambako aidha ulianza kujichanganya changanya, ukaanza kuingia kwenye mitego ya namna mbalimbali, ukifikiri ndio namna ya maisha, lakini ndio utu wa kale hivyo uliinuka na kwa namna fulani unakupeleka katika mwelekeo usiokuwa sawa. Yesu anasema, nitakapokuja, je, nitalikuta kanisa lisilokuwa na mawaa? Rebo shanda karabasa ropo shata. Jehova, tutakase Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Yesu, tutakase Yesu, tuoshe kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako e Bwana, kwa damu yako e Bwana, kwa damu yako e Bwana, kwa damu yako e Bwana. Rebo shanda karabasa, tutakase Yesu kwa damu yako, tuoshe e Bwana kila chochote kilichoshikana nasi e Bwana kikatuache cha namna ya kishetani, kiachie nafsi zetu, kiachie maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Jioni ya leo, kila pando la utu wa kale ambalo shetani alipandikiza ndani yangu, kwenye maisha yangu, jioni ya leo ninaling'oa katika jina la Yesu. Pando la tabia, pando la tabia zisizofaa ninaling'oa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando, ng'oa kila pando. Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa katika jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando, pando la tabia za uasherati, pando la tabia za kila namna za wizi, pando la tabia, pando la tabia za kutukana, hasira, hasira za ajabu ajabu, pando la tabia za kuongea mambo mabaya kila wakati, tunang'oa haya mapando katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunang'oa haya mapando ya kipepo. Ng'oka kwenye maisha yetu, ng'oka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwenye maisha yetu, ng'oka kwenye fahamu zetu, ng'oka kwenye akili zetu, ng'oka ndani ya mioyo yetu, ng'oka kwa jina la Yesu. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, saa hii tunaling'oa, tunaling'oa kwenye maisha yetu, tunaling'oa kwenye familia zetu, tunaling'oa kwa jina la Yesu, tunaling'oa, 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 tunaling'oa kila pando linalotusukuma na kutulazimisha kuishi maisha ya aina fulani yasiyofaa katika jina la Yesu. Ng'oka kwenye maisha yetu, ng'oka ndani yetu, ng'oka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila pando la kutokuomba, uzito katika kuomba, uzito katika kufunga, uzito katika kutafuta Mungu, uzito katika kuhudhuria ibada, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka ndani yetu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka katikati yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usiyabembeleze mapando ya kipepo. Ng'oa kwa kumaanisha, ng'oa kwa kumaanisha. Unavyong'oa kwa kumaanisha ndivyo inatokea. Kila unachotamka kinatokea, kinatokea, kinatokea. Maana maandiko yanasema kila mtu atashibishwa matunda ya kinywa chake. Unang'oa yanang'oka, unang'oa yanang'oka, unanyamaza yanakaa. Ng'oa saa hii, ng'oa saa hii, ng'oa saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mapando yasiyofaa yaliyopandikizwa na ibilisi kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwa watoto, ng'oa kwa jina la Yesu. Tunang'oa saa hii kila mapando ya kipepo, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Wengine ibilisi amepanda mapando ya kulalamika ndani yao, kila wakati unalalamikia Mungu, ng'oa hayo mapando kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Rebo shata karabosa repakashata, ng'oka katika jina la Yesu. Karabashatarabosa. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu, nijaze tena jioni leo. Rabashatarabasa. Mwambie nijaze tena Bwana, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya za kuendelea, nguvu mpya za kuendelea, nguvu mpya za kuendelea, nguvu mpya za kuendelea. Rabashata repasaka. Roho wa Mungu yuko mahali hapa saa hii, anaachilia ujazo ndani ya mtu, anaachilia ujazo ndani ya mtu, anaachilia ujazo ndani ya maisha yako. Rapashata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea ujazo mpya, pokea ujazo mpya, pokea ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya, ujazo mpya. Pokea tena kwa jina la Yesu. Nguvu za kusoma neno, pokea tena kwa jina la Yesu. Nguvu za kuomba, pokea tena kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Pokea, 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 pokea. Repashata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anakujaza saa hii fresh in feeling, fresh in feeling, fresh in feeling. Anakujaza saa hii ujazo mpya, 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 ujazo mpya. Receive ujazo mpya, pokea, pokea ujazo mpya, ujazo mpya saa hii, saa hii, saa hii. Kuna mtu anajaa na kufurika, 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 kuna mtu anajaa na kufurika. Right now, right now, right now. Receive, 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 receive. Fresh in feeling, fresh in feeling, fresh in feeling, fresh in feeling. Receive. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Reba shatarabosa karabashandarabosaka repakashata rikarabosa. Bwana anakujaza, anakujaza. Hautakuwa vile ulivyo, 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 hautakuwa vile ulivyo. Reboshata, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Uwezo wa kiungu unaachiliwa ndani yako, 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 ndani yako. Right now, right here, right now, right here, right now, right here, right now, right here. Anakujaza, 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 anakujaza nguvu za maombi. Utaomba kama hujawahi omba tena. Anakujaza nguvu za maombi ndani ya mtu. Reba shanda karabusa rapa shatarama baba repa kasakarabu shata repasa ropo shata. Katika uwepo huu, kama uko mtu hapa unaumwa, kimbia mbele mara moja. Unaumwa popote unasikia panauma, kimbia mbele mara moja. Au una shida yoyote ambayo unatamani Mungu aingilie kati, kimbia mbele mara moja. Wakati anapoendelea kuachilia ujazo kwa wengine, anaendelea pia kuponya maisha ya mtu. Rabashata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako, anakupa lugha mpya, nena kwa hiyo lugha. Tamka, tamka, nena kwa hiyo lugha. Anakupa lugha mpya, tamka, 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 nena kwa hiyo lugha, nena kwa hiyo lugha. Anakupa lugha mpya, anza kunena kwa hiyo lugha. Rebo shanda karabasa repakashata repasa repashata robosa rimashanda karabasa. Uwepo wa Bwana umefunika katika ile eneo right now, right now, right now, right now, right now, right now. Kila kifungo cha giza kinaondoka kwenye maisha ya mtu saa hii. Toka kwa jina la Yesu, toka.
Kwa jina la Yesu, kila kifungo kinateketea, maana uwepo wa Bwana umefunika hapa, maana uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Reba shata karabasa repa shata robosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uweza wa Bwana, nguvu za Mungu juu yako. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Na kila kinachokusonga toka, achia, toka, achia right now katika jina la Yesu. Naachilia moto upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uweza wa kiungu juu yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Na neema ya Mungu ingilie kati katika kila kinachokusumbua. Touch of the living God, touch rabasata karabosa, touch of the living God. Rebo shata karabasa rabosa na rabosa rima shata karabasa, katika jina la Yesu. Pokea nguvu, nguvu za maombi. Mungu achilie nguvu za maombi ndani yako, nguvu za maombi ndani yako katika jina la Yesu. Mungu akujaze nguvu za maombi, na kila anayeshindana na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hatoshindana nawe tena, maana uweza wa Bwana u juu yako, nguvu za Bwana ziko juu yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea uweza wa kiungu, pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu. Touch of the living God, touch of the living God. Rabashata karabasa rupu shata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Touch, touch of the living God, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufunike na ikuhifadhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabashata rabosa. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kila mmoja ambaye umeachilia ujazo ndani yake. Asante hata kwa kile ambacho umetufundisha, e Bwana. Baba, tunakushukuru. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwako, maana ni wewe unastahili Bwana. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Mtu mmoja aseme ameni, na inua shangwe na vigelegele na makofi kwa ajili ya Yesu.